Okay, imenibidi nisogee backstage kwa ajili ya kupiga story na comedians ambao wamepata the experience ya kuperform kwenye crowd ya zaidi ya watu 10,000. Said, inakuwaje mzee wangu?
Mimi namshukuru Mungu, nashukuru kila kitu, niwashukuru Cheka Tu, niwashukuru CLOUDSMEDIA, wamekuwa sehemu ya kufanikisha moja ya ndoto zangu ya kufanya show kwenye ground, na leo kwa mara ya kwanza nimefanya tena kwenye audience ya watu kibao, watu zaidi ya 10,000 mbele ya viongozi.
For the first time mbele ya viongozi.
Asa viongozi ni wengi wanangu, Mwana FA moja wa mchezo wangu, Kikwete chafu yangu.
Mwanao sana.
Paka yani watu ni wengi, nilikuwa nikisimama juu akati nasema siwaoni regular, nilikuwa siwaoni kweli, wako mbali sana, watu ni wengi sana.
Yes. Nice.
Yeah, sure. Kwa hiyo I'm so excited, nimefurahi. Historia imeandikwa na Mungu kanisaidia, nimefanya moja ya show kali sana.
Nice. Hongera sana.
Asante sana.
Pembeni yangu pia niko na Ndaro. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari.
Shwari unyama.
Unyama kabisa.
Hongera sana. Nimepiga story na mzee baada ya kushuka kwenye jukwaa. Hongera by the way. Nini ilifanya ukaona okay kwenye show hii namvuta na mzee?
No, hata haikuwa plan kabisa. Mzee wangu mimi alikuja kunitembelea. Alikuja Dar, alikuwa na mambo yake mengine ya kikazi. Sababu mzee wangu mimi kidogo kuna ni mtumishi wa serikali, kwa hiyo kuna vitu vinamhitaji na bia asafiri. Sasa ikawa inatokea aje Dar es Salaam, nikamwambia njoo nyumbani. Nimekaa naye nyumbani akawa anataka aondoke. Mimi nikamwambiaje? Mimi tiketi yako na postpone, subiri show yangu basi uje hata kwenye show. Tiketi yake ya ndege mimi nikaisogeza mbele mpaka tarehe 7 ili tarehe 5 aje kwenye show. Kwa hiyo akakubali tena mwenyewe akafly kwa sababu alikuwa anawish sana kuja kwenye show siku moja. Kwa hiyo alivyokuja mimi nikawa nimuite aje asalimie tu, awape labda apungie mkono nini. Sasa hivyo panda penda naye akaanza naye kunitibua pale hivi, akaanza kama masiala. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni ameamua tu kushow love kwa kijana wake.
Nice.
Yeah.
Hongera sana.
Da, asante sana.
Mzee anaonekana naye kwenye ukomedi yupo pia.
Yaani mtu wa masiala, tunaenda nyumbani huko anapenda masiala sana.
Said, wakati unafanya pale niliona ulikuwa unamchapa sana FA. Ile ilikuwa on script ama ni kitu kimekuja hapo?
Kwenye show ambazo nazipanga naandika, mimi waga ni mbaya sana kwenye freestyle. Yani joki ya hapo hapo nakuwaga mbaya kuliko za kuandika. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nikigusa nagusa mule mule zinaondoka, Mwana FA anafurahi. Na sio mara ya kwanza, anajua event zote. Wakati napanda alikuwa anacheka, anajua event zote tunazokutana lazima nimbabue. Yeah.
Nice.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
How was the experience ya kuperform mbele ya watu 10,000?
Nilikuwa na ile kitete mara ya kwanza kwa sababu sio kawaida, watu ni wengi, stage ni kubwa sana pia, stage ni ndefu, lakini Mungu amenisaidia nimeweza kuhimili, namshukuru Mungu. Yaani sina mengi kusema zaidi ya alhamdulillah.
Nice.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwako Ndaro. Ndaro bwana, kama ulikuwa hujui, baba amesema Ndaro wakati anakuja Dar alimdanganya mzee kapata kazi ya ualimu bwana. Na mzee akatuma akampa na nauli.
Mzee ndo alikuwa hajui, mbona sisi tulikuwa tunajua?
Sasa ndo alidanganywa maana.
Chafu zake tulikuwa tunajua. Mzee haongei na watu, mzee haongei na
Kwani ulimdanganya mzee?
Kuna sometimes kuna uongo inabidi utumike ili ufikie mafanikio fulani. Na kuna uongo sio dhambi. Yaani kusema uongo ni dhambi, lakini kuna uongo sio dhambi. Yes, yani kuna moment ambapo ukidanganya hata Mungu anasema da kijana katisha hapa. Yes, sio dhambi. Kwa hiyo nilimdanganya, ile lengo ni kujipambania tu kama kijana, sababu ni ngumu kumwaminisha mzee kwamba sitaki kufundisha tena naenda kuchekesha. Kwa hiyo ikabidi nipitie kwenye engo ya elimu ambayo yeye amewekeza hela zake, aamini kwamba anakuja kwa ajili ya kazi. Ila mimi nimekuja kwa lengo la kitu kingine kabisa. Kwa hiyo nimefika hapa, Mungu amebless na yeye mwenyewe sasa hivi ana enjoy matunda. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwenye nafasi kama hizi, moment muhimu kama hizi, mimi nilikuwa nategemea utamleta shemeji nini ukae naye hapa bwana, mama mama angalia mapinduzi, au unasemaje sasa hivi?
Inatakiwa iwe hivyo.
Anaangalia kwenye TV ana umo.
Kwenye TV baba, kwenye TV.
TV si kila mtu anayo.
Mwanao anakukanyagia.
Sema anapata muda mchache kuniona kwenye TV kuliko live. Kwa hiyo live ananiona sana. Kwenye TV ndo anaonaga muda mchache. Kwa hiyo anapata fursa kuniona kwenye TV, anakaa nyumbani anaangalia kwenye TV. Kwa sababu kama ni live, haja nione live hapa, turudi nyumbani nione live nini. Kwa hiyo afu ni mvivu sana, anapenda kulala. Yes.
Anapenda sana.
Apenda kutembea tembea. Yule anaweza kata miezi mitatu ndani.
Kweli?
Serious.
Ni mvivu eh?
Sana. Hapendi kuzurura zurura.
Sasa kupika pika kwenye nini?
Kupika anapenda sababu anapenda kula.
Mvivu kwenye mambo mengine tu, ila kwenye kupika yuko vizuri. Mbona kama unataka kusema kitu sasa hivi?
Kwenye kupika yuko vizuri. Mimi nakula sana kwa Tunda na Ndaro. Pale Ndaro alipomjengea Tunda, tunakula sana.